Alitupwa kutoka juu akashuka duniani. Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu adui yenu ametupwa mwenye ghadhabu kubwa. Haleluya! Na ile vita iliyopo, na namfahamu yule adui. Kwa hiyo Mungu ameamua kuandaa jeshi lake. Sema amen. Amen. Kama tuko pamoja tuseme amen. Amen. Sasa mpaka hapo nataka tusimame, kabla hujaangalia hapo. Kabla hujaangalia hapo nataka tusimame. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu sasa tunapokwenda kuanza somo letu. Fahamu wangu, fungua moyo wangu, fungua akili yangu, niweze kuyafahamu maneno yako na baraka zako zije juu yangu, nivishinde vita vilivyo mbele yangu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen na kutosha. Pia kelele sema amen na kutosha. Nataka sasa tuende kwenye kitabu cha Waefeso tukae. Kitabu cha Efeso sura ya 6, tutaanzia ule mstari wa 10. Sura ya 6 mstari wa 10 kuanzia. Nataka ulifuatishe maneno haya. Sema, hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mstari wa 12, Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Nataka hapo urudie, ikae kwenye kichwa chako, hata kama unasikiliza kwenye redio, ufahamu kwamba vita vyako na hali inayokutokea katika maisha si juu ya damu na nyama. Sema amen. Amen. Biblia inasema bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka hapo nirudie tena kwa nguvu. Mashindano yako, vita vyako, masumbufu yako, hali yako ya uchumi kama inashuka chini, hali yako ya kivita kwenye ndoa, hali yako ya kivita kwenye maisha yako, hali yako ya kivita kwenye uchumi wako, hali yako ya kivita kwenye hali yako ya kawaida unayokutana nayo haitokani na damu na nyama. Yaani maana yake ni haitokani na mtu mwenye damu na nyama. Mtu hahusiki na vita vyako. Sema amen. Amen. Kama maisha yako ni magumu sana na hayaendi, usimwangalie mchawi kwamba ameshughulika na tatizo lako. Kama ndoa yako ina vurugu, usimwangalie mume au mke kwamba huyu ndio mwenye tatizo. Kama watoto hawatulii ndani ya nyumba, usifikiri kwamba umerogwa na mtu fulani. Kama uchumi wako hauendi, usijaribu kufikiri kwamba kuna mambo fulani yanazuia. Biblia inasema vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama tunakubaliana wote tuseme amen.
Sasa nataka umshike mkono mwenzako umwambie hivi, katika hali zako zote unazokutana katika maisha yako, kiroho, kimwili, kinafsi, kiuchumi, kama unakutana vita hivyo katika maeneo hayo yote, jua chanzo chake ni falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama tuko pamoja tuseme amen, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Na kaza leo hapo, kwa maana nataka uanze kufahamu kwenye ufahamu wako kwamba utakapofanikiwa kuweka target lako na utakapofanikiwa kupambana na hao na ukawashinda hao, uchumi wako utapanda, ndoa yako itakaa salama, familia yako itakaa salama, nafsi yako itakaa na amani, watoto wako watarudi. Hata kama walikwenda kwenye madawa ya kulevya, Bwana atawarudisha tena. Sema amina, watumishi wa Bwana. Hivi vita hivi ni vita ambavyo hata serikali haiviwezi. Nirudie tena.
Amen.
Nirudie tena.
Amen.
Vita hivi ninavyozungumza, hata serikali ya Marekani na mabomu yake na mizinga yake hawawezi kupambana na vita hivi.
Amen.
Na ndio maana unaweza kumchukua mtu aliye mwizi, jambazi, ukamfungia jela na ukafikiri umemaliza ujambazi wake, anapotoka anakuwa mwalimu tena wa ujambazi. Sijui kama unanielewa ninachokisema.
Amen.
Na ndio maana kuna wanaume ambao mpaka wamewachoma wake zao, wamewachoma kabisa na moto ili kwamba wasifanye uhuni, wanaendelea na uhuni. Sema amen.
Amen.
Hivi ni vita vikali ambavyo haviwezekaniki na hali ya kawaida ya kibinadamu. Amen.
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 Tuko pamoja.
Amen.
Na ndio maana mimi nafahamu, mimi Mungu amenisaidia. Nimekutana na viongozi wengi na watawala wengi, nimekutana nao. Nimekuta kwamba hata watawala wenyewe wanafika mahali wanasema hili hali haiwezekani kibinadamu, tunamhitaji Mungu.
Amen.
Tunahitaji hapa Mungu atuingilie kati. Tunahitaji hapa Mungu aingilie kati. Yaani yako mambo ambayo kwa hali ya kawaida hayawezekaniki.
Amen.
Si kama tunaelewana tumishi wa Bwana. Peke yake sema amen. Unaweza kuwa na mizinga ukashindwa kudhibiti vita hivi. Unaweza kuwa na pesa, pesa kabisa nyingi, ukawa na matilioni ya hela, lakini ukashangaa ndani ya nyumba yako mtoto wako anakunywa madawa ya kulevya. Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja tumishi wa Bwana. Kwa hiyo sasa ndio maana Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa haya. Kuna aina tatu za maarifa. Wenzetu wazungu wanasema the three kinds of knowledge. Three kinds of knowledge. Aina tatu za maarifa. Kuna maarifa ya aina ya kwanza yanayotokana na milango mitano ya fahamu. Sema amen. Kusikia. Sema amen. Mlango wa kwanza macho. Mlango wa pili kunusa. Mlango wa tatu kuonja. Mlango wa nne kusikia. Mlango wa tano kugusa. Katika milango mitano ya fahamu imewafanya watu wakae darasani na kujifunza kuanzia mpaka hapo. Hii ni aina ya kwanza ya maarifa. Haleluya. Haleluya.
Watu walikuwa wanakaa kwenye mapango, zamani watu walikuwa wanakaa kwenye nyumba za ajabu ajabu, lakini kupitia maarifa ya milango mitano ya fahamu watu wamejenga magorofa. Maarifa haya yanaweza kukupiga nusu kaputi akakulalia. Kwa maarifa hayo ya kishetani. Si tuko pamoja? Tuko pamoja, tumishi wa Bwana. Kwa maarifa haya ya kishetani watu wanaweza kwenda kuzuia biashara ya mtu fulani isifanyike. Kwa maarifa hayo ya kishetani mtu anaweza kutupa mapepo kwenye ndoa yako ikawa mkafarakana. Mnashangaa tu mlikuwa mnapendana, mtu mwingine anaingia tu kwa nguvu ya kiuchawi, anaingia katikati ya ndoa, anaivuruga hiyo ndoa. Hajasoma popote, lakini ana maarifa ya kishetani. Lakini kuna aina ya tatu ya maarifa. Aina ya tatu ya maarifa ni maarifa yanayotoka kwa Mungu. Kitabu cha Biblia cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 unasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani kuna aina ya maarifa yanayotoka kwa Mungu. Kama tuko pamoja tuseme amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Hebu nataka useme aina ya kwanza ya maarifa, sema inayotokana na milango ya fahamu. Nataka tuseme wote kwa sauti, sema inayotokana na milango ya fahamu. Sema amen. Sema haya ni maarifa ya kibinadamu. Aina ya pili ya maarifa yanayotokana na shetani, sema yanayotokana na shetani. Na aina ya tatu ya maarifa ni maarifa yanayotoka kwa Mungu. Sema yanayotoka kwa Mungu. Sema amina, watumishi wa Bwana. Na sasa nataka msikilize. Sikilize vizuri. Maarifa yanayotoka kwa wanadamu yana mwisho wake katika utendaji. Yana kikomo. Na haya maarifa hayana uwezo kabisa katika utendaji wa kishetani. Ndio maana maarifa ya kibinadamu, mtu mwenye maarifa ya kibinadamu, haleluya, anapokuja mtu mwenye maarifa yanayotoka kwa shetani, anamnyanyasa huyu mtu. Kwa hiyo ukibaki na maarifa ya kibinadamu unafikia mahali pa kunyanyasika. Na ndio maana watu wenye maarifa ya kibinadamu wanafika mahali na wao wanaenda kwa waganga, kwa sababu mwanadamu maarifa yako yanafikia yana kikomo. Ndio maana juzi nilikwambia kwamba hakimu alienda akatembelewa akakaliwa. Amesoma lakini aliyemkalia ni mzee wake wa baraza. Sema amen.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo.
Amen.
Tunaelewana mpaka hapo?
Amen.
Mimi nimekuwa nikizunguka nafahamu mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefika mahali pale Manyoni, nimekuta mtu mmoja ni tajiri. Miaka ile ana mafiati 7, ana mahoteli, lakini halali kwenye kitanda chake nyumbani. Baada ya ibada siku moja kwenye mkutano baada ya ibada, haleluya, akatufuata nyumbani. Akasema naomba mhubiri uje nyumbani kwangu. Tajiri ana magari, tajiri sana amesoma, lakini ana magari pia ni tajiri. Anafika pale, anaanza kutuelekeza, ananionyesha, anasema unaona kitanda hiki? Kitanda kizuri kikubwa. Anasema hiki kitanda sijawahi kukilalia. Sijawahi kulala kwenye kitanda hichi. Anasema watu wanaweza kuona kama na pesa na kwamba mimi na raha, lakini kwa kweli sina amani. Mimi nakolala nalala kwenye geti ya gari. Amekuja kunipeleka mahali nakolala kwenye kimkeka, kwenye geti ya gari. Kule nakolala kwenye geti ya gari ndiko nakolala maisha yake yote miaka 17. Lakini ukitembea mjini unasema hawa ndio waliokata hawa. Hawa ndio waliokata hawa.
Maarifa tu ya kibinadamu, lazima uwe na zaidi ya maarifa ya kibinadamu, ndipo lazima utaukata. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenyanyaswa. Amen. Siku nyingine nikashangaa mtu mkubwa sana, mtu mkubwa. Hao unaona wanapita na magari makubwa mazito, wewe unaweza ukasema wanaukata. Kama hana maarifa zaidi, maarifa haya anataka kuyazungumza kwako, lazima anapita kwenye shida. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana tumisho Bwana. Pia kelele sema amina ya kutosha. Pia kelele sema amina ya kutosha. Haleluya. Hata wewe ulioko hapa nafahamu kabla hujapata maarifa ya Mungu ulinyanyaswa mahali fulani. Kuna mahali ulinyanyaswa tu. Sema amen. Umeingiwa mapepo au ulali usiku. Amen. Haleluya. Au vyakula fulani huli, au kuna kitu fulani unapata shida, au unalala ndoto, unaota mandoto unakimbia makaburini. Yaani umepita kwenye shida fulani, kwa sababu shetani ni mnyanyasaji. Lakini jioni ya leo nataka nikupe maarifa ya kutoka juu mbinguni. Ukiwa na maarifa hayo, wewe uko juu ya maarifa yote. Sikiliza, maarifa unaweza ukashangaa Mungu alileta glory mpya na mtu akaona sawa sawa. Sisikia amina ya kutosha. Sisikia amina ya kutosha. Mlete, peleke kiwete hospitali. Peleke kiwete. Sema amen. Amen. Tunaelewana tumisho Bwana? Peleke kiwete hospitali. Akitembea sana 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 watamtafutia wheelchair. Amen. Amen. Nasikia amen watu wachache. Amen. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Amen. Watamtafutia wheelchair. Kama sio wheelchair kiwete, watamtafutia zile nini zile? Magongo. Haya, peleke nyumbani na wheelchair na magongo. Lakini mlete kiwete kwa Yesu ambaye ana maarifa zaidi ya wanadamu, utashangaa kiwete ananyanyuka na anatembea. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Ana uwezo. Wangapi wanaamini kwamba Yesu anaweza kufanya haya yasiyowezekana? Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Amen. Peleke maiti hospitali kwamba nataka maiti wangu, nimeleta maiti wangu huyu, nataka apone. Yuko ndugu mmoja mchungaji mwenzetu yuko Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wake alikufa. Alipokufa mtoto wake alikufa. Alipokufa mtoto wake, haleluya.
Amen.
Yule mama alikuwa na ufahamu wa namna fulani juu ya Mungu. Alikuwa na ufahamu wa namna fulani juu ya Mungu. Alipokufa akamfunga mgongoni. Akatoka, wakamwambia bwana, wakamwambia madaktari amekufa, amekufa. Sasa akatoka akafunga. Wewe mchungaji atushuhudie. Akaondoka kimya kimya hospitali. Alipojua mtoto amekufa, akaondoka kimya kimya, akaenda kanisani kwa mtu mmoja. Amefika kanisani, amesema nataka mchungaji. Nini mtaka mchungaji? Jioni karibia saa moja, saa moja hivi. Na shida na mchungaji. Basi tuambie wale washirika wamekutana hapo, tuambie shida yako. Sasa akasema mimi na shida na mchungaji. Akaingia kanisani, akamtoa mtoto wake, akamweka kwenye benchi. Akaanza kuimba nyimbo. Akaanza kuimba nyimbo. Baadaye mchungaji akasema kuna mtu anakusubiri yuko huko kanisani. Anasema hatoki mpaka muonane. Mchungaji akaja. Shida yako ni akasema huyu mwanangu na niko naye hospitali na ninaambiwa amepata tatizo, hebu muangalie. Akamwangalia. Akaja akampima, na yule mchungaji pia amepitia kwenye mambo ya daktari. Akapima akapima, ameshakufa. Akasema yeye hata mimi nafahamu, nimeambiwa. Nimeambiwa amekufa. Lakini nimemleta kwako kwamba wewe Mchukue mtoto, mfunge, urudi hospitali, ukae, ikitakapofika saa 11 asubuhi mtoto wako atainuka.
Amen.
Sema amina mtumishi wa Bwana. Yule baba akamchukua mtoto akamfunga. Unaona? Akaenda hospitali kule. Akaenda kukaa, maana ile ilikuwa saa 2 usiku. Akaenda kukaa mpaka saa 11 asubuhi. Wanaambia vipi mtoto amekufa? Sema hapana. Mchungaji ameniambia atafufuka saa 11 juu ya mama. Sasa watu wakasema wewe mama amekufa. Ndio mchungaji kasema atafufuka saa 11. Kwa ilipofika karibu saa 10:30 hivi watu wakaanza kujikusanyika pale, kukusanyika pale, kukusanyika pale, waone mambo yatakayotokea hiyo saa 11 iliyosema mchungaji. Ilipofika saa 11 mtoto akapiga chafya. Pia kelele sema amina mtumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina mtumishi wa Bwana. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Maarifa ya Mungu ni zaidi ya maarifa ya kibinadamu. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Lakini pia maarifa ya Mungu ni zaidi ya maarifa ya shetani. Unaona? Ukiwa na maarifa ya Mungu, maana yake utamdhibiti shetani sawa sawa. Unakumbuka kwamba Musa na Haruni walienda kwa Farao, si ndio? Mnakumbuka hayo? Wakati wanakumbuka wamesoma hiyo habari ya Musa na Haruni walipoenda kwa Farao. Wameenda kwa Farao Musa na Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Sema amina watumishi wa Bwana. Walienda kwa nani? Kwa Farao. Walipokwenda kwa Farao, Mungu akamwambia Musa, nenda kamuonyesha ishara. Ishara zinazotoka kwangu, ili Farao ajue kwamba nimekutuma. Musa akaenda akachukua fimbo akaitupa, ikawa nini? Ikawa nyoka. Farao akafanya moyo kuwa mgumu, akasema umegeuza fimbo kwa nyoka. Biblia inasema akaita waganga wa wapi? Wa Misri. Waganga wa Misri. Akawaambia, vipi kwenye akiba yenu ya mambo ya giza? Hii haipo hii. Wakamwambia ipo. Akaambia haya, fanyeni. Maandiko yanasema wakaleta fimbo zao. Haleluya. Tuko pamoja. Wakaleta nini? Fimbo zao. Na zile fimbo zilikuwa za kutembelea za wazee. Unajua mara nyingi pia wachawi wengi siku hizi mpaka na watoto wanakuwa wachawi. Lakini waliokubuhu zamani walikuwa wazee. Lakini sasa hivi mpaka vitoto vingine ni vichawi vimekubuhu. Tumefuatilia huko tunakokwenda kuhubiri, unakuta kuna katoto kadogo kana miaka 12, kana miaka 5, kana miaka 7, kana miaka 9, kanasema nimeshaua watu 60, 100, 500. Katoto kadogo. Na unaweza wewe ukawa nyumbani kwako kama una maarifa ya Mungu, bila kujua mtoto wako akawa mchawi. Mama anakumbuka. Mama, unakumbuka yule mama alikuja kutoka tena ametokea Mbeya. Yule mama ametokea Mbeya. Sasa yuko pale Kongo pale. Haleluya. Yuko pale Kongo. Sasa katoto kake si tokeaje wakagundua kwamba kuna mambo yameharibika huko. Kale katoto kaka, hebu sema vizuri wewe mtoto. Kakasema ni kweli mimi ni mchawi. Katoto kake. Umepata wapi uchawi? Akasema bibi yake yuko Mtwara. Halafu kila siku kutoka Mtwara anakuja kumpitia mjukuu wake, anaenda kufanya kazi ya kuua watu kila siku. Kila siku bibi anatoka Mtwara na ndege.
Tumepanga wewe. Akasema yani wewe sasa ndio tutakula kesho kutwa. Yule mama ni mama wa dini, ni mtu wa dini. Akasema nasemaje? Akasema kesho kutwa bibi amesema na wale wachawi wengine kwamba ni zamu yako sasa mimi ili uchawi wangu ukamilike vizuri tukule wewe. Yule mama akamchukua mtoto wake akamwambia twende kwa Dennis, twende kwa mchungaji Dennis. Sio mshirika wangu. Nikawa anakuja atoa macho yote. Anasema mtoto ataka kuniua huyu. Sema amen. Sema amina tu Bwana. Pekee sema amina tu Bwana. Katoa macho yote. Nasema hivi, usipokuwa na maarifa ya Mungu unaweza kushangaa shetani mpaka akacheza mpaka nyumbani kwako. Mpaka kuchezea mchezo hapa hapo na kuzunguka hapa na kuchezea mchezo. Na hutamfanya chochote. Lazima upokee maarifa ya Mungu.
Amen.
Sema amina tu Bwana. Sasa wale wazee wakatoa fimbo zao kwa nguvu za kichawi. Haleluya. Kama tuko pamoja tuseme amina ya kutosha. Kama tuko pamoja sema amina ya kutosha. Kwa nguvu za kichawi wakatoa fimbo zao, na kwa uchawi wao wakafanya zile fimbo zikawa nini?
Nyoka.
Tupiga wote kelele, zikawa nini jamani?
Nyoka.
Zikawa nyoka. Hey. Bwana we. Nyoka ya Musa iko hapa. Hawa jamaa nyoka zao sijui zilikuwa zimefika wapi. Sisi zilikuwa ngapi zile nyoka? Biblia inasema nyoka ya Musa ikazimeza nyoka zote za wachawi. Ikaua moja chap. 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 Wale wazee walirudi sasa hawana fimbo, ilibidi warudi kwa kutambaa. Maana fimbo zao zimemezwa. Nasema hivi, nguvu za Bwana zina uwezo wa kumeza nguvu zote za wachawi na waganga, na nguvu za giza zina uwezo wa kuchomoka. Sema amina tu Bwana. Haya ndio maarifa ambayo tunataka kujifunza. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kufanya nini? Kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Na ndio maana tuko hapa kujifunza maarifa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema watu wangu. Hazungumzii watu wengine. Hazungumzii watu wa duniani. Anazungumzia watu wake Mungu. Wanaweza kuangamia, wanaweza kupita kwenye matatizo, wanaweza kupita kwenye shida, wanaweza kuvamiwa na mashetani, wanaweza kupata taabu sana sana katika maisha yao kwa sababu tu wamekosa maarifa ya kimungu. Na ndio maana tuko hapa kupeana maarifa. Nasikia amen ya watu wachache. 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 Sema amina kubwa. Hapa tunajifunza maarifa zaidi ya chuo kikuu cha Yudo. Kuna wachawi ambao huwa wanajifunza maarifa mpaka wanasafiri. Wanatoka Tanzania wanaenda Nigeria kwa nguvu za giza, wanaenda kuongezea nguvu kule. Wengine wakitoka kule wanaenda California. Yaani kuna magredi ya nguvu za kichawi duniani hapa. Huko Nigeria kuna uchawi waliokubuhu. Sasa kuna wachawi wa Tanzania wanaenda kwenye chuo kikuu chao Nigeria. Wakitoka Nigeria wanasema unaenda kupata PhD labda California. Wanaenda kule. Nasema hata akipata PhD California, sisi baada ambako wanaishia PhD yao ndipo inapoanzia nguvu ya Mungu na kuendelea mbele, na kuendelea mbele, na kuendelea mbele, na kuendelea mbele, na kuendelea mbele. Si kama tunaelewana? Lazima ufahamu uwezo wa Mungu tulionao. Kama tuko pamoja tuseme amen ya kutosha.
Amen.
Kama tuko pamoja tuseme amen ya kutosha. Kama tuko pamoja tuseme amen ya kutosha. Kama tunaelewana tuseme amen ya kutosha. Haya maarifa utakayopokea hapa yatakufanya, haleluya, utafanya upige hatua kwenda mbele zaidi, na mwaka huu utakuwa mwaka wako. Wasiopiga kusema amen sio wa kwao. Narudia tena, mwaka huu utakuwa mwaka wako wewe ambaye unanielewa unachokisema. Na si lazima kila mtu. Si lazima kila mtu. Unajua hata wakati Paulo anahubiri anasema Lydia moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze yale yaliyohubiriwa na Paulo. No. Unaweza ukawa hapa kumbe uko picha tu. Uko picha. No. Lakini mwingine yuko hapa, kuna kitu fulani Mungu anakitupa kwenye ufahamu wake, halafu anapata nuru, halafu anaikamata ile nuru, halafu kutokea pale anapiga hatua. Anasema tarehe fulani, siku fulani nilipokea neno la ufunuo ambalo lilibadilisha maisha yangu yote kutokea pale. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Nilipokea neno la ufunuo ambalo lilibadilisha maisha yangu, lilibadilisha mwelekeo wangu, na hakuna neno litakalobadilisha maisha yako kama neno la Bwana na maarifa ya Bwana yatabadilisha ufahamu wako. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pia kelele sema amen. Bwana abadilishe ufahamu wako. Bwana abadilishe akili yako. Bwana abadilishe mwelekeo wako. Bwana abadilishe hali yako ya kiroho. Bwana abadilishe mazingira yako. Bwana abadilishe familia yako. Bwana abadilishe hali yako ya maisha. Sema amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Juzi jana kulikuwa na watu walikuwa na loga. Walikuwa na loga, wanaloga hapa kwa sababu tumejipanga.
Amen.
Kwamba lazima wiki hii kitu fulani kifanyike hapa.
Amen.
Mungu ajipatie watu watakaoinuka kwa ajili ya utumishi na watakaokuwa jeshi la nguvu la Bwana litakalovuta ulimwengu kwa Yesu na litakaloharibu ufalme wa shetani katika ulimwengu wa giza. Sasa shetani ameelewa hilo. Juzi jana kuna watu walikuwa wanaloga kweli kweli. Wameroga hasa. Na agent mwingine ameingia hapa juzi. Tulikuwa tunaomba hapa. Wakati tunafanya maombi hapa na vijana wenu, tunafanya maombi ile saa sita, saa sita, saa sita kwenda saa saba. Haleluya.
Amen.
Akaja mtu. Anaonekana katika mwili kabisa ni mtu. Unajua shetani hadi kama shetani hivi. Shetani anavaa mwili. Halafu anakuja akiwa amevaa mwili. Sasa lazima uwe na ufunuo na maarifa ya Mungu ya kujua kwamba huyu ni shetani. Usipojua unapigwa tu unaondoka. Sema amina tu kweli.
Amen.
Pia kelele sema amina.
Amen.
Kwa juzi tukiwa hapa akaja mtu kabisa. Amekuja na yeye akaingia. Sasa alipo tumembana sana, akatomoka. Amefika pale piga simu. La, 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 la. Tukajua huyu ni agent. Na akachomoka jumla. Jana tukaona kuna kabinti kako hapa kachawi. Kametumwa. Lakini iko nguvu. Iko nguvu. Iko nguvu. Iko nguvu. Iko nguvu. Iliyo zaidi ya nguvu yoyote ya uchawi. Sema amina tosha. Piga kelele sema amina tosha Bwana. Na lazima kazi ya shetani ziharibike na watu wa Mungu wainuliwe. Piga kelele sema amina tosha. Na lengo letu sisi tusibaki na maarifa sisi. Biblia inasema imempasa kuhani kuhifadhi maarifa, lakini watu wakayapokea maarifa kwa kuhani.
Amen.
Lengo letu tusibaki na maarifa haya, tuwapeni watu wa Mungu maarifa yatokayo kwa Mungu.
Amen.
Kama unakubaliana mimi sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Sema amen ya kutosha. Sasa Nataka ni turudie katika kitabu kile cha Efeso sura ya 6. Kitabu cha Efeso sura ya 6. Haleluya. Kitabu cha Efeso sura ya 6 na mstari wa 10. Mstari wa 10. Nataka turudie tena. Sema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote, kusimama. Kusimama. Sasa mstari wa 14, mstari wa 15. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 14 anasema, basi sasa simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mmejifunga kweli. Hapa nimekuonyesha hizi picha hapa. Kule unaweza kuona. Unaweza kuona kule. Sasa kweli ni mkanda wa kweli wapi? Kiunoni. Hebu sema silaha ya kwanza ni mkanda wa kweli kiunoni. Sema tena amen. Amen. Rudia kwa nguvu kubwa, sema kweli ni mkanda unayekaa kiunoni. Ni silaha ya kwanza. Sema silaha ya kwanza ni kweli kiunoni. Rudia tena kwa nguvu kubwa. Silaha ya kwanza ni kweli kiunoni. Silaha ya pili ni kuvaa dirii ya haki kifuani. Rudia tena, dirii ya haki kifuani. Dirii iko kama kitu kama hiki hapa. Umeona hapa? Umeona hapa? Tunaona wote kule kweli? Umeona hiki kitu hapa kinakaa kwenye kifua hapa. Kinakaa kwenye kifua. Lengo la kuweka hapa kwenye kifua, kama mtu mnapigana na silaha, mtu akirusha mshale pa akiwa amelenga kwenye kifua, haingii kwenye kifua chako, unakuta chuma kinagonga inaanguka chini. Wewe unaendelea kuwa salama. Sema amen. Amen. Kwa silaha ya pili ni dirii ya haki wapi? Nataka upige kelele, dirii ya haki wapi? Rudia tena, dirii ya haki wapi? Silaha ya tatu, Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Silaha ya tatu ni buti za utayari wa injili. Unaona hii hapa buti eh? Amen. Unaona hii buti hapa? Amen. Unaona hii buti? Eh? Sasa hii unaivaa wapi? Miguuni. Sema buti za utayari wa injili.
Buti za utayari wa injili.
Nataka upige kelele kwa nguvu zote. Sema buti za utayari wa injili.
Buti za utayari wa injili.
Rudia tena.
Buti za utayari wa injili.
Rudia tena.
Buti za utayari wa injili.
Rudia tena mara ya mwisho.
Buti za utayari wa injili.
Silaha ngapi hiyo? Silaha ngapi hiyo? Silaha ya tatu, buti ya utayari. Na silaha ya nne anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Sema amen. Amen. Silaha ngapi hiyo? Silaha ngapi hiyo jamani? Haleluya. Ngao ya imani. Ile dirii ilikuwa ni hii hapa na hii ni ngao. Dirii ya haki kifuani ni hii hapa. Hii ni ngao. Sema amen. Amen.
Sema tena amen. Kwa hiyo unashika ngao. Ngao. Na kesho na kesho kutwa tutatengeneza hivi vitu, na wengine nitawaomba, nitahitaji kupata vifaa ili siku ya Jumapili tumuone askari Mkristo hapa amevaa kijeshi. Jumapili tutafanya hili zoezi hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa silaha ya nne inaitwa nini jamani? Ngao ya imani. Silaha ya tano, Biblia inasema hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena ipokeeni chepeo ya nini? Chepeo ya wokovu. Chepeo ni hii hapa. Unaona? Unaona hii chapeo? Unavaa wapi? Kifuani. Inafanana kama na anapoanguka asiumie. Inasaidia anapopata tatizo, anapokutana na ajali asiumie. Lakini ile chapeo ya wokovu ni chuma kigumu ambacho hata kama itatupwa mshale, mkuki, unakuja unagonga tu, unaanguka chini, unakuwa salama. Sema amen. Amen. Silaha ya ngapi hiyo? Ya tano. Silaha ya ngapi hiyo? Ya tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha ya sita ni upanga wa Roho. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Sema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Rudia tena kwa sauti kubwa, sema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Silaha ya kwanza nataka tuseme wote. Silaha ya kwanza.
Kweli kiunoni.
Silaha ya kwanza. Tano. Silaha ya sita.
Upanga wa Roho.
Silaha ya sita.
Upanga wa Roho.
Silaha ya kwanza.
Kweli kiunoni.
Silaha ya kwanza.
Kweli kiunoni.
Silaha ya pili. Silaha ya sita.
Upanga wa Roho.
Silaha ya tano.
Chepeo ya wokovu.
Pia kelele sema amen. Nataka wote ndoto hizo sema amina watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amen. Haleluya. Sasa nisikilize mtumishi wa Mungu. Unapokuwa umevaa silaha hizi, haleluya, unapotembea barabarani, shetani hakuoni umevaa bonga sineki. Shetani hakuoni umevaa kitambaa kama alivyovaa huyu. Shetani anakuona kama hivi anaweza kuona hapa. Anakuona kichwani pako una chapeo. Anakuona kichwani. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Pia kelele sema amen. Hebu sema asante Bwana kwa silaha ambazo umenipatia. Silaha za uhakika, za uwezo, za nguvu. Kama nakubaliana mimi sema amina mzuri. Haleluya. Biblia inasema hizi ni silaha za Mungu. Kama nilivyowaambia siku ya kwanza, ya pili. Hizi silaha hazitoki Marekani, hazitoki Canada, hazitoki wapi? Zinatoka wapi jamani? Kwa Mungu. Ni silaha za Mungu. Sasa kuna mambo ya muhimu ya kufanya ili uweze kuwa shujaa na uweze kushinda vita vyako. Katika kitabu cha Efeso hapa anazungumza mambo yafuatayo. Kwanza anasema mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa kuna mambo manne ya muhimu nataka uandike hapo. Nataka uandike hapo. Hizi silaha za Mungu kuna mambo manne ya muhimu. Jambo la kwanza, unatakiwa uzitwae. Waefeso 6:13. Waefeso 6:13.
Uzitwae. Kuzitwaa maana yake ni kufanya nini? Nataka wote tuseme kama watu tunayefahamu. Kutwaa kitu maana yake ni kufanya nini?
Kuchukua.
Eh?
Kuchukua.
Mungu ameziandaa hizi silaha. Lakini Mungu sio kama shetani au pepo ambaye anaweza kumvamia mtu hata kama hutaki. Umeelewa? Pepo huwa anamuingia mtu hata kama hataki. Anakuingia. Mungu ana utaratibu. Ni kweli ameziandaa hizi silaha, lakini anataka wewe mwenyewe kwa hiari zako ufanye nini jamani? Nataka tupige wote kelele. Usifanye nini jamani? Pia kelele tena. Usifanye nini jamani? Uzichukue. Kwa jambo la kwanza la muhimu, kila mshirika, kila askari wa Bwana Yesu, hakikisha umezichukua hizo silaha. Na Biblia inasema tena, inasema twaeni silaha ngapi? Zote. Biblia inazungumzia juu ya kanisa lenye nguvu ambalo Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo pale sura ya 16, anasema nitalijenga kanisa langu ambalo hata milango ya kuzimu haitalifanya nini? Haitalishinda. Unajua, ninazungumzia habari ya kanisa, nizungumzia habari ya dhehebu. Unaweza kuwa kwenye dhehebu, unaweza kuwa ni EAGT, unaweza kuwa TAG, unaweza kuwa dhehebu lolote lile, bado shetani asisumbuke na wewe. Unaweza kuwa hapa kanisani hapa na ukaabudu sawa sawa, lakini bado shetani akakuona mboga ya kunywa asubuhi, akaingia nyumbani kwako na kutoka. Unaweza kuwa hapa EAGT ukaabudu hapa, ukawa wewe ni EAGT, basi ikaisha pale. Ukawa TAG ikaisha pale, ukawa Anglican ikaisha pale, ukawa nini ikaisha pale. Mimi nizungumzia habari ya dhehebu kwa sababu shetani haogopi mtu mwenye dini. Shetani anaogopa kanisa ambalo Yesu amesema nitalijenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitaliweza, haitalishinda. Sema amen, watumishi wa Bwana. Kanisa, nazungumzia habari ya kanisa. Na mtu ambaye yumo ndani ya kanisa lazima awe amevaa silaha. Cha kwanza amezichukua silaha. Sema amen. Sema amen, watumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie zichukue silaha za Bwana. Tikise kabisa, ambaye tikise. Asikae hapa kama yuko kwenye shabibi anaenda Dar es Salaam. Ame tena ile shabibi coach ile ya 60,000 au 70,000, amekaa ametulia. Hapa tuko vitani hapa. Na hapa tunataka kushughulika na shetani. Tunataka kuhakikisha shetani anapigwa sawa sawa. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Pia sema amen. Hebu mtikise mwenzako mwambie jambo la kwanza, chukua silaha za Bwana. Hakikisha umechukua silaha zote za Mungu. Sema amen.
Yes.
Tunaelewana tulicho Bwana? Sitaki mimi nitoke jasho huko afu unaondoka hata hajapata kaka jasho kidogo. Mimi napata jasho huku, alafu mwenzangu hata unaporudi nyumbani unauliza hivi ulijifunza nini? Kumbe ulikuwa umelala. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili, mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema hivi: vaeni silaha zote za nani? Jambo la pili kuzivaa. Namba moja kuzichukua. Namba mbili kufanya nini? Kuzivaa. Hapa bado sijasikia amina ya kutosha. Namba moja kuzichukua, namba mbili kufanya nini? Kuzivaa. Kuzivaa maana yake kuzitumia. Usichukue tu alafu ukaanza kuiangalia tu. Unachukua tu alafu unaanza kuiangalia angalia tu. Ichukue hiyo silaha halafu ianze kuitumia. Anza kuitumia ili uone ushindi Tokea, anza kutumia ile silaha ya Bwana. Sema amina, watumishi wa Bwana. Kuna watu wanakuta wanapata maisha yao negative kwa sababu hawatumii silaha za Mungu, wanatumia silaha ya shetani.
Amen.
No. Na kwa nini hawatumii za shetani? Wakati mwingine hawajazichukua hata kuzichukua hizo silaha za Mungu. Lakini unataka kuchukua halafu uanze kuzitumia. Kuna uhakika wa sema amen. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele kama unaelewa. Jambo la tatu, sema jambo la tatu. Jambo la tatu, uwe hodari katika Bwana. Mstari wa 10, mstari wa 10, Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hapa anazungumza kwamba pekee, sema amen.
Amen.
Uwe hodari katika kumsikiliza kamanda. Kamanda. Uwe hodari katika Bwana. Maana yake kama utakuwa ni hodari, sema amen. Sema amen. Kama umezichukua silaha na kama unazitumia silaha, lakini lazima ujue namna ya kumsikiliza kamanda. Ndio maana nasema uwe hodari katika Bwana. Yaani maana yake yeye Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Wakati Joshua anaingia kwenye nchi ya Kanaani. Nchi ya Kanaani. Nataka usikilize hapo vizuri. Usikilize hapo vizuri. Nataka uelewe kinachoendelea katika Agano la Kale na Agano Jipya vilivyokuwa vinakwenda pamoja. Wakati wanatoka Misri, walipofika kwenye mto Jordan, mpaka kwamba Jordan inaonyesha kwamba ndio mpaka wa Israeli. Kwa hiyo walipotoka kule, walipofika kwenye mto Jordan, na Musa amekufa hapo juu kabla hawajaingia, na Mungu akamwambia wewe utaingia, lakini Joshua ataingia. Walipovuka ule mto, walipokuja upande wa Kanaani, Biblia inasema hivi, Musa ya Joshua akamuona mtu wazi wazi ana upanga. Ana upanga wazi wazi. Akamuuliza Joshua, wewe ni upande wetu au upande wa adui yetu? Akasema mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Sema amina tu Bwana. Nimekuja kusimama upande wa jeshi la Bwana kama amiri. Na yule ni mfano wa leo. Amiri wa jeshi la Bwana ni Mungu wa mbinguni. Kila tunapopigana vita, yuko Bwana aliyetuongoza kwenye vita hivi. Yuko Bwana aliyetuongoza kwenye vita hivi.
Amina.
Wakati mwingine umelala usiku, unamshangaa kamanda anakuambia amka, haya anza kutupa mabomu. Maana Mungu amiri jeshi wa jeshi la Bwana anajua adui yuko wapi, anatakiwa apigwe namna gani. Anakuambia amka. Unaweza ukashangaa, unaamka, unaanza kuomba, halafu maombi hayaishi. Unajaribu kuacha, anakuambia endelea. Unajaribu kuacha, endelea. Unajaribu kuacha, endelea. Kesho yake asubuhi ukimaliza unaambia kulikuwa na tukio fulani, lakini Bwana ametusaidia. Sasa sikia amina hapa ya kutosha. Sikia amina hapa ya kutosha. Sikia amina hapa ya kutosha. Pekee sema amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe hodari wa kumsikiliza kamanda, kumsikiliza amiri wa jeshi la Bwana. Uwe na uhodari. Unaweza kuwa na silaha umechukua na unaweza kuzitumia, lakini hujui uzitumie wakati gani. Kama tunaelewana. Wakati unataka kuzitumia wewe ndio umelala. Anza kurusha mabomu, utasikia kesho yake. Yuko mtu mmoja kule kwako kwetu. Miaka ya nyuma mabasi yalikuwa yanatembea usiku. Sasa watoto wake walienda Dar es Salaam na yeye ameokoka. Amewapeleka watoto wake stendi. Haleluya.
Amina.
Amewapakia kwenye basi. Wakaanza kuondoka, wakaanza kwenda. Aliporudi nyumbani Akasema ngoja nimshukuru Mungu. Nilale. Alipoingia kwenye kumshukuru Mungu, akakamatwa na maombi kabisa moja kwa moja. Anakuja kumaliza maombi. Amen. Saa 1 asubuhi. Sasa hivi watu hawaombi. Ukiwaambia muombe wanapiga miayo. Omba. Wala hawajui shetani ameingilia mlango gani. Ndio maana wanashangaa mtu anaitwa Mkristo anaendelea kusumbuliwa na mapepo, anasumbuliwa na mashetani, anasumbuliwa na manguvu ya giza. Haiwezekani. Kuna mahali fulani watu wamekosea. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anaamka asubuhi, anapewa taarifa, basi nilikuwa nimeua watu. Nimeua watu. Wamekufa watu wengi. Watoto wake wote wakatoka salama. Kuna mwaka mmoja kuna basi sijui ilikuwa inaitwa Saidi sijui nini iliyopata ajali hapa Ihumwa hapa. Ilikuwa toka Dar es Salaam. Mle kule mbele kuolewa hapa Dodoma. Sasa wakati wa ndani ya basi kukawa na watu wakaanzisha mada. Yule alikuwa anapenda sana kushuhudia. Siku hizi watu hata kushuhudia umeisha. Kisikia anashuhudia matatizo. Matatizo. Mambo na matatizo, ndoa yangu ngumu, maisha magumu, nchi hii, serikali ya matatizo. Serikali haina matatizo, watu ndio wana matatizo na mashetani. Sema amina tu. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, utaiombea serikali, utaona serikali ni nzuri, utamwona rais ni mzuri, utawapenda, utawaombea. Ukishakuwa baridi, kila mtu utamwona na matatizo. Sasa yule binti akawa anashuhudia habari za Yesu. Sasa aliposhuhudia akaanza kuzomewa. Oh, unajua ule kule zamani ulikuwa kidogo hauna soko sana. Sasa hivi kila mtu ukimwambia unaokoka sasa, nilishaokoka zamani. Na huko anapiga maji. Mpaka Bwana asifiwe, kila mtu Bwana asifiwe. Mpaka nikasema nafikiri hii Bwana asifiwe na vitu ibadilishe. Kwa sababu sasa kila mtu Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Zamani ilikuwa ngumu mtu kupokea Bwana asifiwe. No. Sasa alipotamka habari ya wokovu nini? Sema maneno alivyosema. Baadaye akasikia ndani. Anaambiwa acha, nyamaza. Baadaye akasikia omba. Kaza kuomba. Kimya kimya kimya. Wanafika Ihumwa, lile gari lilikuwa lina, kumbe kuna gari, na wakati wanatembea usiku, kumbe mbele kuna gari limeharibika, lori, na wanalikaribia ile lori, kuna gari linakuja huku na lenyewe liko spidi, liliingia nyuma ya ile gari iliyoharibika. Gari ikajikunja kutokea kwa dereva mpaka kiti karibu cha mwisho, na watu wote walikufa, walibaki sijui kama watu 8. Na huyu binti alikuwa kiti cha pili kutoka kwa dereva, alitoka mzima. Alitoka mzima. Ukija kujua sauti ya Mungu, kamanda anaposema sasa omba, utaomba. Sasa funga, utafunga. Ona ushindi katika vita vyako. Sisikia amina ya kutosha hapo. Sisikia amina ya kutosha hapo. Sema amina ya kutosha. Hebu mshike mkono, mwambie jambo lingine. Uwe hodari wa kusikiliza sauti ya kamanda. Haleluya. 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 Ningeweza kukupa mifano mingi sana.
Sana. Kuna ndugu yetu mmoja ambaye sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Mzee Ngobito. Alikuwa mwalimu wa Bible School hii ya Dodoma hapa TAG. Na hiyo chuo cha TAG kilijengwa wakati huo na mtu anaitwa Hegmaya. Baadaye huyo mzungu anaitwa Hegmaya alihama kutoka Tanzania akaenda Kongo. Akaenda Kongo. Kwa hiyo Ngobito akabaki kama mwalimu wa kile chuo hapa Tanzania. Amen.
Amen.
Siku moja baada ya muda mrefu sana, baada ya muda mrefu sana kupita, Hegmaya yuko kule na yeye yuko Tanzania. Siku moja wakati amepiga magoti anaomba, Ngobito akashangaa, akasikia maombi, anaomba maombi ya uchungu sana. Alafu baadaye picha ya Ngobito ya Hegmaya ikamjia. Nimemwona Ngobito, alafu nimesikia kumwombea, au Ngobito anakuja au nini? Ni nini? Sasa baadaye, amen, ndani ya mwezi ule ule Hegmaya akaja Tanzania. Sasa alipokuja Ngobito akasema, Bwana, nilikuona siku moja nikakuombea sana, nisikia ndani naambiwa nikuombee. Niliomba sana kwa ajili yako. Niliomba sana sana kwa ajili yako. Siku nzima, usiku mzima uliisha kwa ajili ya kukuombea. Akamwambia ilikuwa siku gani? Akamwambia siku na tarehe. Akasema, oh, tarehe hiyo, huo muda wa usiku nilikuwa natoka mahali fulani kule Kongo naenda mji fulani, nikiwa katikati ya pori nikatekwa. Nikatekwa. Nilipotekwa na wale wauaji wa kule, wakanilaza chini na wakataka kutuua, wachukue vitu watuue. Wakati tumelala chini na tumeambiwa tusigeuke, tukawekwa vitambaa, halafu tukakuta kimya muda fulani, kimya kabisa. Nikiwa nimelala chini na nimewekwa kitambaa, halafu nikaona kimya, nikasikia sauti inaniambia, inuka, toa kitambaa, upande gari uondoke. Nilipoinuka hivi nikitoa kitambaa, hakuna hata mwanajeshi mmoja, na gari liko salama na kila kitu kiko salama. Ila wale wenye ukoma inawezekana kilichotokea ni kile kilichotokea kwa wenye ukoma na Washami.
Amen.
Kwa nini? Kuna mtu mmoja alisikiliza sauti ya kamanda.
Amen.
Na aliposikiliza sauti ya kamanda, alipoomba yale maombi, Bwana akayafanyia kazi kwa mahali fulani. Kama unaelewa sema amina ya kutosha. Hebu mshike mkono mwambie mwenzako, sikiliza sauti ya kamanda. Kelele sema amen. Jambo la mwisho, uwe hodari katika kuzitumia silaha za Bwana. Ule mstari wa 10. A, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, lakini B, na katika uwezo wa nguvu zake. Yaani katika uwezo wa nguvu za Mungu, uwe hodari katika kujua kuzitumia nguvu za Mungu. Sijui kama naelewa hapa. Uwe hodari katika Bwana, lakini uwe na uwezo na uhodari, au uwe na maarifa katika kuzitumia nguvu za Mungu. Ujue namna ya kuzitumia nguvu zake. Unaweza kuwa na nguvu za Mungu lakini ukawa hujui namna ya kuzitumia hizo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Labda ngoja nimalizie ushuhuda huu, halafu tutakwenda kumaliza tena. Mama na baba wakiwa bado wana uchanga fulani katika wokovu, ndoa yao ikapata tatizo. Amen.
Amen.
Mama na baba wakaachana. Wakaachana. Unaona? Wakaachana. Mama Alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa anamuona baba hafai, alikuwa akimuona baba alikuwa anamuona kila kitu hakiendi vizuri kwa baba. Kwa hiyo wakaachana. Walipoachana, mama akaenda akaolewa na mtu mwingine. Namba moja. Sawa? Akaolewa na mtu mwingine. Namba mbili, mama akaamua kubadilisha imani, akaingia imani nyingine. Na alipoingia imani nyingine, mnanielewa ninachokisema? Akawa mtu wa kusali sana katika hiyo imani, mpaka akapata na cheo huko. Tuko pamoja? Akapata na nini? Na cheo. Amekaa huko, mama akashindwa hata kutupenda sisi watoto wake. Kwa miaka 20 mama alikuwa haji hata nyumbani kwetu. Alikuwa hana hata hamu ya kujua watoto wangu wanaendeleaje. Kwa miaka 20 baba alipoona ameachwa na miaka inaenda, na yeye akaoa. Kwa hiyo mama ameolewa na baba ameoa. Mimi ni mchungaji na wadogo zangu nao ni wachungaji, lakini kwa ile miaka na tunaendelea kuomba. Sisi tukawa tunaomba kila mara kwamba Mungu arudishe wa baba na mama warudiane. Kwa nini shetani ameharibu ndoa yao? Baba na mama warudiane. Baba na mama. Kwa hiyo kila jioni tulikuwa tunafanya maombi ya kila jioni, lakini kadri tulivyozidi kuomba ndivyo ambavyo miaka ilivyozidi kwenda na wale watu ndivyo walivyozidi kujichimbia kule. Baba akazidi kuzaa watoto huko wengine kwa mama mwingine. Bahati mbaya au nzuri, mama hakupata mtoto huko alikokuwa amekwenda kwenye imani nyingine. Kwa miaka 20. Sema amen. Amen. Siko pamoja watumishi wa Bwana.
Amen.
Baadaye sisi tukawa wachungaji, mimi nikawa mchungaji, mdogo wangu akawa mchungaji, na mdogo wangu mwingine akawa mchungaji. Sisi wachungaji watatu kwenye familia moja.
Amina.
Tunaanza kuomba Mungu aokoe watu. Lakini ndani ya familia yetu mama na baba wametengana. Lakini tunaomba kila jioni, tunaomba kila jioni. Siku moja, haleluya. Nazungumzia juu ya kujua kutumia nguvu za Mungu.
Amina.
Unaweza kuwa na nguvu za Mungu lakini hujui namna ya kuzitumia. Unaona? Kwa miaka 20 tunafanya maombi lakini hatujui namna gani tufanye kitokee. Siku moja ni kwa neema tu ya Mungu nikajisikia uchungu zaidi kwenye moyo wangu. Nikasema inawezekanaje tukahubiri watu wanaokoka, wazazi wetu wanakwenda jehanamu? Nikaamua kuita mdogo wangu, nikamuita mdogo wangu kutoka Bagamoyo, wakati mchungaji yuko Bagamoyo, nikamuita mdogo chumba, kaka, kuna shida gani? Nikasema mnafahamu kwamba baba na mama wametengana? Akasema tunajua. Sasa na wao wanajiuliza, mchungaji haelewi kwamba sisi tunajua. Wakisema tunajua.
Amen.
Na kama hataleta jibu, mama mzazi. Amen. Mama anasema, na wakati huo mimi naishi kwenye nyumba ya chumba hiki Ndio sebule, ndio chumba.
Kimoja.
Ukiingia kwenye chumba changu, sebule yangu ndio umeingia chumbani. Akaniita. Akaniambia, mwanangu unanipenda? Nikasema nakupenda. Unanipenda kabisa? Nikasema nakupenda sana. Akasema kama unanipenda usinihubiri niokoke. Sasa ulisemaje? Usinihubiri niokoke. Kwa nini? Akasema siku nitakapookoka tu ndio kifo changu. Kwa nini? Akasema huyo baba yenu ni mchawi. Mchawi kweli kweli. Na hata hapa tunapoongea anasikia. Nikamwambia mama, usiogope. Ukimpa Yesu maisha yako, aliye ndani yetu ni mkuu Sana kuliko walio katika ulimwengu wa sasa. Usiogope mama. Akasema wewe hujui mwanangu, hujui. Basi miaka ya watu na yenyewe ndio ni elimu. Hujaona mengi, si tumeona mengi. Kabla mama usiogope. Lakini mama hakunielewa. Mimi nikaondoka, na nilikuwa na kawaida ya kwenda kufanya maombi mapema kanisani ile Jumatano. Kwa hiyo nikamwacha mama na mke wangu, mimi nikawahi kanisani saa 7, saa 7 ile saa 6 nikawahi kanisani. Nikaenda kule kuingia kwenye maombi. Nikafanya maombi ili kuingia ibada ya jioni saa 10. Kumbe huku nyuma mama mkwe tena kaenda. Akamwambia mama, twende kanisani kuna ibada. Akasema hapana, sio dini yangu. Akasema sawa, ukasikilize tu, dini yako utabaki nayo. Mama akafanya kosa takatifu. Haleluya. Haleluya. Akaja. Kosa takatifu. Akaja. Mimi niko pale mbele na nafungua ibada naipisha, naona mama anaingia kwenye kilikuwa kikanisa kidogo kidogo, naona huyu anaingia na ile nguo yake maalum. Akasema, mama ameingia. Sema asante Yesu. Kwa hiyo nilipofika saa naambiwa sasa saa ya kusimama kuhubiri. Nilihubiri injili ambayo sijawahi kuhubiri tena injili kama hiyo. Kuna watu wachache tu pale. Nikahubiri injili ya wokovu. Lazima uokoke. Usipookoka jehanamu. Lazima uokoke. Usipookoka jehanamu. Chapa injili. Wakati nahubiri, haleluya. Ninafumba macho sasa, wewe ambaye hujaokoka njoo mbele hapa. Nilipofungua macho nikamwona mama amesimama mbele. No. Kasimama mbele hapa. Nikamwombea sala ya toba. Ndio unapomwombea mama yako mzazi sala ya toba inakuwa ndefu sana. Kwa ndefu sana. Kuhakikisha harudi tena duniani. Ndefu. Kamwombea sala ndefu ya kutosha. Tulipobandika mikono alikuwa na mapepo. Yale mapepo yakamrusha juu, fa! Akaanguka chini, pa! Yakasema, sisi ndio tulioharibu ndoa yake. Mwaka 76 tulitumwa tuharibu ndoa ya huyu mama, na yule aliyetutuma tulipoharibu ndoa ndiye aliyetutuma tumchukue tukampeleka kwake, na mpaka leo anaishi kwake. Na sisi ndio tumepewa kumlinda huyu asirudi, lakini leo tumeshindwa. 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 Sema amina tumisha Bwana. Tukayaamuru yale mashetani kumtoka yule mama, yakamtoka yakarudi kwa yule baba. Watu wakashangilia, mama akabebwa juu juu mpaka nyumbani. Kesho yake asubuhi yule mzee amekuja, macho kama pima. Sasa nimekuja kuchukua mke wangu. Nikamwambia baba, pole, ulikaa na mama yetu, lakini mama yetu ana mke, ana mume wake hajafa. Na kwa kuwa mume wake hajafa, sasa kwa imani yetu sisi hawezi kuolewa wakati mume wake hajafa. Na kwa sababu hiyo atakaa kwangu, maana jana ameokoka. Atakaa kwangu au atarudi kwa mume wake. Akasema, unanijua mimi? Nikaniambia, nakujua. Unanijua? Nikasema, wewe si mzee Shabani. Sasa hujaambiwa habari zangu? Akasema, za uchawi. Akasema, hata kama nilivyo. Nikasema, basi ujue mimi siogopi mchawi wa aina yoyote, hata kama ana mapembe yamefika juu, ninaye Yesu aliye zaidi ya wachawi wengine. Huko sitaki nifike sana huko. Nataka kusema ni hichi. Sema amina tumisha Bwana. Sema amina tumisha Bwana. Nataka kusema ni hichi. Kumbe ndoa ile iliharibiwa na nguvu za giza. Kwa hiyo Maarifa kujua kuzitumia nguvu za Mungu, unaweza ukashangaa ndoa yako inavurugika, inaparaganyika, wewe usijue ushida inatokea wapi. Shida inatokea wapi? Na niombaje ili kwamba nione matokeo? Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na maarifa ya kimungu ya kujua taabu ya jambo hili inatokea wapi, shida ya jambo hili inatokea wapi. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unapokosa maarifa, unapokosa kujua namna ya kutumia nguvu za Mungu, unaweza kuvamiwa. Ndio maana mimi, watumishi wa Mungu, mimi siamini, poleni kama nitawakwaza juu ya jambo hili, lakini siamini kabisa kwamba Mkristo yaani mimi hapa nawaeleza ukweli. Siamini kwamba Mkristo aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyevaa silaha, mwenye nguvu za Bwana anaweza kuingia mapepo. Siamini kitu hicho. Isipokuwa ninachokiamini hivi, kuna watu ambao kama hana maarifa ya Mungu anaweza kuhisi ana mapepo, kumbe hana. Kuna watu kadhaa ambao kila inapotokea kanguvu nguvu cha Mungu, kamsisimuko, ukakemea, bado mwambie sema Yesu, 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 Yesu. Shetani akiwa ndani ya mtu hawezi kusema Yesu.
Amen.
Kwa hiyo wengine wana msisimko tu, wanafikiwa na mapepo, kumbe hana. Pia kelele sema amina. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Nataka nirudie tena. Wengine wana kamsisimko sisimko. Pepo hawezi kukaa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu mmoja. Sijui kama tunaelewana hapa. Sijui kama tunaelewana hapa vizuri. Yaani haiwezekani Roho Mtakatifu akawe ndani yako na mashetani naye akakaa ndani yako. Yote akakaa mawili ndani yako. Haiwezekani. Vinginevyo huna Roho Mtakatifu, kubaliana hivyo. Na vinginevyo unafanya vitu visivyostahili, ndio maana mashetani yanakaa ndani yako. Kwa hiyo lazima ujue kuvaa silaha za Bwana ili mashetani asipate nafasi, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Nasikia amina ndogo hapo. Nasikia amina ndogo hapo. Nasikia amina ndogo hapo. Pia kelele sema amen. Na ndio maana Biblia inasema waaminie na kubatizwa atafanya nini? Sawa? Halafu na ishara hizi. Na ishara hizi nataka tujibu pamoja, au hamsomaji Biblia? Na ishara hizi na hao kwa jina langu watatoa pepo au watatolewa pepo? Nataka tusome vizuri, watatoa au watatolewa pepo? Sasa ukimwona Mkristo kila mahali anakimbia akatolewe pepo, sio Mkristo huyo. Amesikia kuna mahali wanamwagia maji watu na anakwenda na mimi na mapepo yangu. Huyo sio Mkristo. Mkristo yeye kazi yake ni kutoa mapepo. Akimwona mtu ana pepo anamwambia pepo toka, pepo toka, shetani toka, majini toka, nguvu ya shetani toka. Huyo ndio Mkristo. Sema amen. Sema amen watumishi wa Bwana. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mimi sio mali ya shetani. Viungo vyangu sio mali ya shetani. Mwili wangu umenunuliwa, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Kama unakubaliana mimi sema amina tu sema. Usianze kuwaza mambo ya mashetani kwamba yanakusumbua. Mwambie shetani, hapa huna nafasi kwangu.
Amen.
Sio kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Ndio maana kuna mahali unakuta kila Jumapili wanatoa pepo, kila Jumapili washirika wale wanatoa pepo. Mimi waga siamini kanisa kama hilo. Ama kila Jumapili Washirika wale wale waliotolewa pepo. Kila Jumapili washirika wale wale waliotolewa pepo. Kila Jumapili washirika. Hiyo sio dini.
Amen.
Haiwezekani kila Jumapili. Hayo ni maonyesho.
Amen.
Tusimame.